Hakuna utofauti kama hujawahi kuwaza tofauti. Yaani utofauti wako Nova, mtumishi wa Mungu.
Amen. Oh yes.
Sio ni kwa sababu unawaza tofauti.
Hallelujah. Amen.
Sasa watu wengine ni wavivu kuwaza tofauti.
Yes.
Wanapenda kuigilizia maisha.
Amen.
Wanapenda kukopi na kupesti.
Yes.
Huwa tofauti.
Amen.
Hata kuvaa. Badilika kuvaa.
Amen. Amen.
Yaani mtu mwingine kuvaa vizuri ni Jumapili.
Yes.
Siku nyingine zote anapigilia kama mtu anaenda shambani.
Yes, Daddy. Go deeper, Papa.
Hivi unajua hakuna mabadiliko yote yanaweza akaja kwenye maisha yako mpaka wewe mwenyewe uamue kubadilika.
Yes. Amen.
Yaani hata kuvaa, yani mapepo yenyewe yanajua yamfuate nani.
Yes.
Ukivaa ovyo yanakufuata.
Yes.
Si chambi ndo nakwambia.
Amen.
Anyway. Naona kama vile hamtaki niendelee.
Amen.
Hamtaki niendelee.
Endelea Baba.
Wangapi wamechukia sana ninachofundisha? Wangapi wamefurahia hiki ninachofundisha?
Amen.
Ukitaka kuwa na familia ya tofauti na watoto wa tofauti, kama wewe mama na baba hamjawa tofauti, hautapata watoto tofauti na familia tofauti.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
I'm just a messenger. I'm just bring the natoa ujumbe tu hapo.
Amen.
Naleta ujumbe.
Amen.
Mimi naleta ujumbe kwako tu.
Oh yes.
Niendelee kuleta ama niishie hapo?
Endelea.
Niendelee kuleta ama niishie hapo?
Endelea.
Naomba nisikize kwa makini. Ngoja nikwambie. Ni nini kinachokuambia hii nguo ni sawa
Yes.
lakini kwa mwingine sio sawa? Mwambie mwenzako ni aina ya macho.
Ni aina ya macho.
Ni aina ya nini?
Ya macho.
Wewe unaona you are okay.
Yes.
Kwa macho yako umeyazosha kuona nini?
Oh yes.
Sijui hiyo kuna mtu anaelewa.
Amen.
Yaani macho yako ndio yana select vitu quality. Lakini kuna mtu mwingine macho yake yamechakaa.
Amen.
Kwa hiyo ana vitu vilivyo chakaa.
Yes. Tusaidie Baba.
Akienda kununua nguo lazima aende kitanzini akafanye mazoezi ya kupekua.
Yes.